Hoye! Nanyuki moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nanyuki munisalimie kwa hewa nione watu wa Nanyuki, watu wa Nanyuki, watu wa Nanyuki. Watu wa Laikipia, mimi kama kiongozi wa nchi hii nimesema katika taifa letu la Kenya hatutaki ugomvi na hatutaki chuki na hatutaki ukabila. Sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja, tumeumbwa na Mungu mmoja, watu wa taifa moja, with a common destiny, one united nation. Hapa Laikipia mnaishi jamii zote za Kenya, ni kweli ama si kweli? Nyinyi watu wa Laikipia mnataka tuingize siasa mambo ya ukabila, na ndio sababu hiyo hata wale walikuwa upinzani, mimi nimesema hata wale walikuwa upinzani kupitia kwa broad-based government, nimesema waje tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge taifa letu la Kenya pamoja, kwa sababu Kenya inatutosha sisi wote. Nasikizeni. Nasikizeni ndugu zangu, sio lazima mmoja atoke ndio mwingine aingie. Hii serikali inatutosha sisi wote, ama namna gani jameni? Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa, na mimi nataka niwaeleze, kuna wengine wanaendesha propaganda potovu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii. I want to assure you there is no community, there is no county, there is no region that is going to be sidelined in the broad-based government. We are going to work together as one people with a common destiny, the people of Kenya. Tumekubaliana Nanyuki? Nanyuki tumekubaliana? Munasema tuungane, munasema tushirikiane. Hebu nione wala anasema tunashirikiana, tushirikiane, tushirikiane. Basi mimi nimekuja hapa Laikipia, ni maneno yenu ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni muhimu. Kwanza katika tauni hii, huyu Kiunjuri kuna barabara tatu ameniambia. Sasa nataka munisikize watu wa Laikipia. Huyu Kiunjuri ameniambia kuna barabara tatu ya muhimu hapa. Ameniambia kuna barabara ya kutoka Liki kwenda Ntrokoma, ati hiyo barabara tujenge. Nyinyi ndio mlimtuma ama ni kunipanga ananipanga? Mlimtuma hiyo barabara ya kutoka Liki kwenda Ntrokoma? Haya, ameniambia vile vile kuna barabara ingine kutoka Trojan kwenda Kilimo mpaka Ruai. Hiyo barabara mlimtuma ama hamkumtuma? Mlimtuma hiyo barabara. Sasa hiyo barabara mbili, kwa sababu iko town hapa, nimeambia waziri na PS wake yuko hapa, Bwana Mbugua. Wewe Bwana Mbugua usikie vizuri, wewe ndio PS. Hizo barabara mbili, hizo barabara mimi nimesema, nimeidhinisha hizo barabara, weka pesa tujenge hiyo barabara, tuweke lami. Tumeelewana? Alafu kuna barabara ya tatu, huyu Kiunjuri ameniambia kuna mahali inaitwa Lion Court hapa, alafu inaenda mahali inaitwa Baraka, alafu inaenda mpaka Merera. Hiyo pia mumemwambia afanye. Lakini nyinyi sasa, si hii kazi mmetupatia ni nyingi bwana, ama inatoshana na ile kazi mmetupatia? Bas, hiyo mimi nitaweka kwa budget ya mwezi wa 6. Munipatie nafasi kidogo niwatafutie pesa. Mwezi wa 6 nikitengeneza budget, nitaweka pesa ya hiyo barabara kwa hiyo budget, ndio tuweze kuwajengea, kwa sababu nasikia imeharibika. Tulikuwa tumejenga lakini imeraruka vibaya sana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Alafu kuna ile barabara tumezungumzia siku mingi ya kutoka hapa kwenda Rumuruti. Ai, sijui nitafanya nini. Hiyo barabara ni ya muhimu sana, si ndio? Lakini ni barabara 74 kilometers. Mtanipatia nafasi nijenge polepole, niweke pesa ifike katikati, alafu niongeze ama namna gani, si ndio? Alafu pia huyu mama Korere ameniambia kuna barabara ingine inatoka hapa kwenda Doldol, si ndio? Na pia hiyo barabara ni ya muhimu. Sasa wewe Bwana Mbugua, wewe na Davis mwende mupange, hawa watu ndio wadosi wangu, na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldol. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu, polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara, hawa wananchi waone ya kwamba tunashughulika na mambo yao. Mimi nataka niwaambie Laikipia, msikubali viongozi wa chuki na ukabila kutugawanya. Nyinyi watu wa Laikipia mlinipatia kura zenu, na mimi si wazimu nisahau kwamba mlinipatia kura zenu, na kura zenu mlinipatia, nitahakikisha ya kwamba kazi yenu ya barabara, ya soko, ya affordable housing, ya stima, ya kusomesha watoto wenu itafanyika vile inavyopaswa. Tumekubaliana jameni? Tumeelewana? Wakati nilikuja hapa kuomba kura zenu, niliwaambia tutawajengea soko hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa leo nimekuja hapa, sikizeni watu wa Nanyuki. Hapa serikali ya Kenya tunawapatia milioni 358 ya kujenga soko yenu hapa. Nimekuja kuangalia awamu ya kwanza. Hiyo awamu ya kwanza nimeambia contractor ndani ya siku 90 amalize awamu ya kwanza, tuanze awamu ya pili. Mimi nataka wafanyabiashara wa hapa, wale kina mama mboga, waweze kuuza biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo, mahali kuna usafi, kwa sababu soko ni ya muhimu kwa wafanyabiashara na vile vile ni muhimu kwa wakulima. Tunataka wakulima wapate mahali ya kupeleka mazao yao, ndio Kenya iweze kusonga mbele, tuzalishe uchumi ili Kenya isonge mbele. Watu wa Laikipia tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nilikuja hapa kuanzisha program ya affordable housing, si ndio? Hiyo affordable housing saa hizi imefika 97%. Hiyo percentage 3 imebaki. Mimi namwambia Waziri Alice Wahome amalizane na hiyo affordable housing, nyumba 200, wananchi wa hapa waanze kuishi ndani huko, muweze kukaa sawa sawa katika tauni hii. Laikipia mko tayari? Nanyuki mko tayari? Jambo la pili, mimi nitarudi hapa kwa sababu huyu Alice, waziri wangu wa mambo ya ujenzi, nimemweleza vile vile aanzishe nyumba zingine 1000 hapa Nanyuki town, kwa sababu nyumba 200 haitoshi. Mimi nataka nyumba zingine 1000 zijengwe hapa, ndio ile watu wote wanaishi kwa slums waweze kupata makao mazuri, na tutawapatia na rent ya chini, ile mortgage, ndio kila mmoja wetu aishi mahali kuna usafi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Laikipia hoye! Nanyuki hoye! Tumekubaliana jameni? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Laikipia na nimesema nimekuja ziara ya maendeleo. Leo asubuhi nimeanzisha mradi ile ya mambo ya stima. Muliniambia, mulinieleza hapa Laikipia watu wengi bado wanaishi kwa giza, hawana stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa leo nimekuja hapa na waziri wangu wa kawi na PS wake Bwana Mureithi na Bwana Wachira, na tumeanzisha program Ya watu wa hapa Laikipia ya milioni 720 kuunganisha manyumba 4,000 zaidi kwa mambo ya stima hapa Laikipia County. Tunaelewana jameni? Tukiongeza stima hapa, tutaongeza pia internet na tutahakikisha ya kwamba biashara inasonga mbele. Tunahakikisha ya kwamba mazao yenu yakiletwa hapa sokoni tuweke cold room, kuwe na stima, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi na Kenya inasonga mbele. Laikipia hoye!
Tumefika hapa mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya shule, mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima na mambo ya maji. Na hiyo ndiyo kazi mlipatia rais awafanyie. Kweli si kweli? Sio ndiyo kazi mliandika Rais William Ruto? Wale wote tulikuwa kwa timu hii tukiomba kura, tukiombea rais kura, tulikuwa tunasema mtuchague tuwafanyie mambo hayo. Hatukusema mtuchague tuende kuchochea wananchi. Kweli kama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo ile kazi mlitupatia tunaendelea nayo. Hapa Laikipia kulikuwa na shida kubwa ya usalama. Rais akaamrisha, mimi nikiwa waziri, tukuje hapa tumalize shida ya usalama, na tulisongesha hiyo kazi. Mahali imebaki kidogo, wale wamekuja tutamalizia nao. Nataka niwaulize watu ya Nanyuki, tuendelee na mambo ya maendeleo ama tuwache? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo ya mwisho ni kwamba ili nchi yetu iendelee, ili Nanyuki iendelee na Laikipia yetu na Mlima Kenya, tuweke umoja wa taifa. Nchi yetu ni nchi moja, hatuna nchi mbili. We have one country, we are all one people, and all the regions of Kenya can develop together. You don't have to leave behind one region in favor of the other. It is possible for Kenya to develop together. Na ndio rais ameuliza aendelee na mambo ya kuunganisha Kenya yote, Kenya iwe pamoja, kwa sababu kuna watu wamezaliwa hapa lakini wanaishi Lamu, wengine wamezaliwa hapa wanaishi Rift Valley na Kisumu. We have one country, one people, one nation, and under one flag and one president.
Basi imeandikwa Nairobi Express, ingine Nyeri Express, ingine Kisumu Express. Utaingia hiyo inaenda mahali unaenda, ama utaingia ile imeandikwa going nowhere. Utaingia going nowhere.
Rais yuko. Nataka kuhakikisha ya kwamba kama yule amehakikisha kazi ya affordable housing itaendelea. Vijana muko? Vijana muko? Nataka tuandamane na nyinyi tumalize kazi na tukubali serikali ni ya muungano. Asante sana.
Rais, hata wakati ulichaguliwa, mkutano yako ya maombi ya kwanza ulikuwa pa Nanyuki tarehe 8 Januari 2023, na ukaweka ahadi kwa watu ya Laikipia. Zile ahadi zote ambayo ulituahidi, ya mwisho ambaye hukuwa umegusa ni ya stadium, na umeigusa siku ya leo. Rais, umegusa watu ya Laikipia kwa roho yao, na unajua siku njema inaonekana asubuhi. Safari yako ya mlima imeanza Laikipia na unaona vile imeanzisha rais. Mgeni njoo, mwenyeji pona. Ile mabarabara umeongea juu yake, na kwambia rais, hayo mabarabara ikiisha utakuwa umegusa roho za watu yote, watu ya Thingithu na watu ya Nanyuki Town. Hiyo ni kweli ama ni rongo? Ni kweli ama ni rongo? Mimi nataka kuhakikishia kitu moja. Kuna siasa mara tatu. Kuna siasa ya ukabila, kuna siasa ya maendeleo na kuna siasa ya chuki. Mimi nashukuru wewe kwa sababu umeamua siasa yako ni moja peke yake.
Siasa ya kuunganisha Wakenya na maendeleo. Siasa ya chuki sisi hatuna. Nataka kuhakikishia hao watu ya Laikipia, kama watakunyima kura watakuwa ni sababu ya ukabila, lakini sio maendeleo. Kama ni maendeleo, umepita rais. Tumeshukuru yale umetufanyia tayari, na yale umesema utatufanyia tutayagojea. Tunataka kukuhakikishia wewe, enda tembea ndani ya Kenya, tafuta kura mahali ingine, lakini hakuna kura sasa. Fanya maendeleo sehemu zote za Kenya, manake hii mwaka na mwaka ujao ni mwaka wa kufanya maendeleo, siyo siasa. Wale watu ambaye walikuwa na tatushi ati mlima huwezi ingia ndani, umeanza kupanda mlima na mlima ndiye ile pale juu, pale pale juu mlima iko. Kwa hivyo tunakukaribisha, sina mengi, umeniachia kibarua ya kuhakikishia miradi ile umetupea siku ya leo itakamilika. Sitaki kuyarudia, manake wanajionea, wana macho wanaona, wana masikio wanasikia.
Mheshimiwa Rais, kuna ile hela tulikuwa tumepanga na wewe ya infrastructure bond ya kusaidia kazi ambazo unazozifanya hapa Nanyuki. Kwa hiari yako, ikiwezekana, pengine wabunge waangalie hayo mambo ili tuongezee barabara kama zile za pale Bemwaki na zingine. Asanteni sana.